Nilipenda kujua kati ya mume wa Amber Rutty na Amber Rutty ni nani ambaye ndio ulimwekea mzamana?
Iko hivi, wakati hatua ya kwanza nilisikia taarifa kwamba ndugu zangu hawa wamekosa dhamana, hatua ya kwanza na hatua ya pili. Lakini baada hapo nikapata amani ya Kristo. Umeelewa vizuri? Nikatamani niwatembelee gerezani. Nikaenda gerezani. Nilipofika gerezani hakuna hata mtu mmoja ambaye alifika kuwatembelea kwa kipindi ambacho nimeenda mimi. Nilipofika kule gerezani nikawaambia kwamba mimi Mungu amenituma kwenu ili niwasaidie. Kesi yenu lini mahakamani? Nasema tarehe 26. Mungu amenituma nihakikishie kwamba tarehe 26 lazima mfanyeje? Lazima mtoke. Umeelewa vizuri? Nikamwambia hivi, lazima mfanyeje? Lazima mtoke. Ah, mchungaji, tumekwenda sasa, nisikilize mimi, Mungu amenituma kwamba lazima mfanyeje tarehe 26, lazima mtoke. Kwa hiyo ilipofika tarehe 26 niliporudi nyumbani, ni baadaye kanisani, nikakaa na wazee wa kanisa, tukaomba kama kanisa kwamba Mungu awainulie nani watu wa kuweza kuwadhamini. Wakati tunaomba maombi hayo, mimi binafsi pia nikaona kwamba vile ndiye nahusika kuwatoa watu hawa. Nikaliambia kanisa, nikaondoka mimi na wazee watatu wa kanisa kwenda kumdhamini Amber Rutty pamoja na Saidi. Umeelewa? Kwa hiyo dhamana yetu ilihusu Amber Rutty na nani? Na Saidi. Sasa wakati tumefika tarehe 26 mahakamani, watokea watu wengine hawa akina mama wawili. Kwetu sisi walitambulisha kama ni nani? Ni ndugu nani wa Amber Rutty. Wakasema basi sisi tunafanyaje? Tumdhamini Amber Rutty na nyinyi mdhamini mtu huyo mwingine. Tukawa na barua hizi. Amber Rutty 2, Saidi 2. Baada ya kuongea na familia kwa mara nyingine, ndugu wengine wanasema kwamba tuna nini? Kwamba vigezo vilivyofanyaje havikisi. Kwa hiyo tulikubaliana, baadaye tukakubaliana na kanisa kwamba sikakuwa wengine wamejitokeza kwa ajili ya kuwadhamini, ni jambo jema, tuache wafanye wadhamini. Hatuoni kama kuna kesi. Kwa hiyo mimi nikahusika kwa upande wa Saidi kumdhamini Melavuli, na wale ndugu wakahusika kwa upande wa nani? Kwa upande wa Amber Rutty. Kwa hiyo hatukuona kama kuna dhambi wao kuna makosa, lakini baadaye nikasikia kwamba mtu anasema kwamba mchungaji ni msanii tu. Mela kaona mimi niko upandani, hatumjui, kajitokeza kwamba kanisaidia kumta Amber Rutty wapi? Ndani, kitu ambacho sio. Nimehusika kikamilifu pamoja na kanisa.
Okay mchungaji, na pia inasemekana kwamba haukuhudhuria harusi ya Amber Rutty na Saidi.
Labda tu jambo la msingi kwa ufupi tunavyojua mimi. Kumbuka Amber Rutty alikuwa anakaa kwa mamake mkubwa kule. Kama jinsi alivyojiintroduce, ilifikia hatua mimi nikawa bado sinaweza kuongea nao kwa njia ya simu. Kimpigia mama naomba kuongea na ndugu zangu hao ndio wanaendeleaje, sipewi simu kuongea nao. Umeelewa vizuri? Sasa baadaye kuna mama pia mama yule akazua mambo mengi tu ambao sio nini? Kwa binadamu si mambo mazuri. Na mimi ni mchungaji, mtumishi wa Mungu. Kwa kwanza kumbana mtu mama kama ambaye ni mama ni mtu mzima. Kwanza ndio sio maadili ya kibiblia na wala sio upendo wa Kristo. Kwa hiyo hata zile taarifa sababu hawakuwa na simu. Umeelewa? Anatoa taarifa ni nani yule mama? Mimi sikufanyaje? Sikuwa na taarifa. Lakini nimekuwa taarifa muda umeshakwenda, afu sipo wapi? Siko hapo. Sababu ni zipi? Sababu zipo nyingi tu za msingi, lakini kuna wakati wangu ukifika nami nitazungumza ni matatu. Umeelewa? Kwa sababu kweli mpaka mtu anasimama anasema mimi ni tapeli, mimi ni muongo, mchungaji naongoza watu, mimi ni muongo. Umeelewa? Kitu ambacho sio nini? Sio sawa. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu mzima, mambo ya kibinadamu tu, nafikiri hao baadaye nafikiri tukishapata ufumbuzi nitazungumza tu.
Okay, asante sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari.
Alipofika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali, nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gun boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.